Mimi naitwa Idi Maganga Nzera. Ile nyumba ni ya kwangu mimi, nimejenga mimi na mke wangu, na mke wangu yuko ahera sasa. Nyumba ile mimi nikiwa na mke wangu pale pale, kabla mke wangu hajafa tulikuwa tunakaa pale. Alipokufa ndipo ikaja tabu moja, nani Abdalla, nawaambia mtoto wa kwangu Abdalla, ndipo aliponilaza chini, aliponiwekea sijui kitu gani mimi sijui, akanifungia mlango ndani. Nimekaa wiki mzima nakula mavi. Mmenisikia? Nakula mavi mimi mpaka mama Masawe ndio akampigia mtoto wangu wa kike aliolewa na mume wake, akaambia jamani, baba toka tuna wiki mzima hajaja hapa, hajakuja kuchukua chakula hapa nyumbani. Ndio mtoto wangu wa kike na mume wake wakaja wakakuta mimi nimefungiwa ndani, na wakanifungua, wakafungua wenyewe, wakavunja kitasa wakavunja, wakanitoa, wakanipeleka hospitali kupata matibabu, kwa sababu nilipoteza unafahamu pia. Wakanipeleka hospitali, nikauliza nimekujaje mimi hapa, ndipo akanieleza haya haya anayesoma mimi hapa, ulifungiwa ndani. Alikuwa anataka nife mimi.
Afanyeje?
Nyumba iwe ya kwake, nyumba iwe ya kwake, na hawezi kuwa nyumba ya kwake, nyumba haiwezi kuwa ya kwake. Nyumba mali yangu mimi Idi Maganga. Mimi nilipotolewa na mwanangu wa kike nikaenda nyumbani kwake, ndio akanieleza. Ponieleza nikaja nikaambia, siku moja nikaja hapa kutizama nyumba yangu. Abdalla ndio alikuwa yuko kati ya nyumba yangu, akanikataza nisiingie ndani, nikakojoa nje. Nikamwambia nataka kukojoa, akambia huwezi kuingia huku ndani kati ya hii nyumba. Tukaanza kupurukushana, yeye akaenda akanishtaki, lakini akawa shahidi yake akawa dada yake mdogo, mtoto wangu wa mwisho Mariamu, na mjukuu na mtoto wake, wakashindwa ile jambo. Nikaona kumbe hawa watu ni wabaya kwangu mimi. Ndipo na mimi nikaanza kufanya mipango ya kuuza hii nyumba. Ngoja ngoja kaka, unajua maana ya mtoto? Mtoto akiwa na miaka 7 ndio mtoto, au miaka 5 ndio mtoto. Mtoto akiwa na miaka 20 sio mwanao tena, ni mwenzio. Abdalla, Riziki wote nje, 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 nje mstari, nje ya mstari, sio nyumba yao hiyo.
Una watoto wangapi jumla?
Wako 6. Yuko nani hapa anakaa? Alikuwa anakaa Abdalla tu, ndiye alikuwa anakaa kwa tabu sana kwangu mimi. Nikitaka kuja hapo nyumbani siwezi kuingia katika hiyo nyumba. Ndio nataka kuiuza, bado sijauza. Nimebomoa tayari nimalize, halafu nimuuzie yule mtu anataka nyumba. Nani anasema mimi ni wanafiki? Wanajua kabisa Maganga, Idi Maganga Nzera ni masikini jeuri. Nimewalipa mimi. Wakavunje. Halafu nione kitu gani? Hawana adabu hao wanasema hivyo, hawana adabu. Mtoto wangu wa kike na mume wake ndio wamenifanya mimi leo nimefika 89. Huyo mtoto wa kike na mume wake ndio walikuwa wananiangalia mimi. Masawe ndio aliwapigia simu.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.